Na hivi ndivyo ambavyo unashuhudia kikosi hiki cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Unamshuhudia Joash Ochieng Onyango na yeye pia Mwamba Lusaka pia akisimamiwa mazoezi haya na kocha wa viungo wa kikosi hicho Sbai Karim tayari rasmi. Wakati huo huo kocha msaidizi Mwalimu Juma Ramadhani Mgunda na yeye pia akisimama uzuri kushuhudia. Anamwita kuteta jambo na nyota wake katika eneo la kiungo Jonas Gerard Mkude akimwelewesha jambo na kumwambia kwamba bwana, hakika lazima jambo liwe imara zaidi. Na tayari sasa ile nafasi ya mwalimu mwenyewe Robertinho ikianza rasmi sasa, akichukua kikosi kukipokea kutoka kwa kocha viungo na sasa akiwapa maelekezo ya namna gani ambavyo wanaweza kutumia mpira chini, lakini pia kutafuta mazingira ya jinsi gani ambavyo kutengeneza mazingira kulingana na namna ambavyo wanahitajika kutengeneza nafasi katika mchezo huo. Lakini kubwa zaidi ni namna ambavyo wanajiandaa rasmi kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini kubwa zaidi kwenye mazingira hayo ni jinsi ambavyo kila mchezaji anatafuta nafasi ya kufanya vizuri, lakini kubwa zaidi ni Simba kuweza kupata matokeo ya katika mchezo huo. Raja Casablanca, nimekujuza awali kwamba mchezo wao awali walipata matokeo ya magoli 5-0 baina yao dhidi ya Vipers kutoka kule nchini Uganda. Kwa hapana shaka Simba anaingia na tahadhari kubwa kuhakikisha kwamba anatengeneza nafasi lakini pia kuweza kuzitumia. Mchezo uliopita walimiliki sana mpira na kutengeneza nafasi nyingi licha ya kwamba hawakuzitumia, ikiwemo nafasi kama tatu hivi ambazo hazikutumiwa na nahodha na mshambuliaji kiongozi wa kikosi hicho, namzungumzia John Raphael Bocco. Lakini sasa rasmi mambo yanakwenda kutokea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo wenyewe wana Simba wanaamini hapa hatoki mtu. Alikufa Al Ahly, National Ahly kutokea kule Cairo Misri, lakini alikufa AS Vita kutokea pale nchini Kongo, alikufa hapa RS Berkane, alikufa hapa wanajiita Orlando Pirates, lakini pia vivyo hivyo Kaizer Chiefs walikufa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Raja nani, kwa sauti ya semaji la kimataifa, semaji la CAF Ahmed Ali, Raja nani katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Kwa vyovyote vile lazima afe. Sio kauli yangu, hayo ni maneno ya wenyewe wanaohamasisha, lakini pia wanawapa nguvu mashabiki kuelekea kwenye mchezo huu kwamba Raja yeye nani, lazima kimkute kilichowakuta wenzake wote waliowahi kukanyaga kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa, ikiwemo National Ahly ambao walikufa kidude kwa goli 1-0. Itakuwa hivyo namna gani? Maana yake, tafsiri yake itakwenda kuonekana baada ya dakika 90 kuanza katika mchezo wa hapo kesho kuanzia majira ya saa 1 kamili za jioni. Lakini pia vivyo hivyo pale ambapo mchezo huo utatamatika ndipo ambapo tutakwenda kushuhudia ubora, uimara na ukubwa wa kauli hii ya kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Lunyasi nyama mkalo wa mwituni, wekundu wa Msimbazi Simba atakapokwenda kuvana dhidi ya Raja Athletic Casablanca. Naam, kwa usimamizi wa Mwalimu Karimu, mwalimu wa viungo wa wekundu wa Msimbazi Simba, mazoezi yanaanza rasmi hapa, mazoezi ya viungo, utimamu wa mwili kuhakikisha kwamba wanajiweka sawa kwa tayari rasmi kwa ajili ya kuelekea kwenye mchezo huo. Hapa ndio yale majukumu ya mwalimu wa viungo yanapoonekana kwa kiasi kikubwa kutokana na namna ambavyo anasimamia kila kile ambacho kinawezekana na kile ambacho kinahitajika kuona ni jinsi gani ambavyo kila mmoja anakuwa imara kuelekea kwenye mchezo huo. Unashuhudia hapo Mwamba Saido Ntibazonkiza pamoja na Jean Baleke, namna hiyo, kila mmoja akijaribu kumvuta mwenzake. Hapa tunaweza kusema zile mbio za kuvutana kama umebeba kiroba cha mchanga hivi, ndo mithili hii hapa tunaweza kuita hivyo. Wachezaji hawa wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea kwenye mchezo huo. Mwamba Saido Ntibazonkiza tayari rasmi baada ya majeraha na kutokuonekana nje kwa kipindi fulani, amerejea sasa rasmi na yuko tayari kuelekea kwenye mchezo huo baada ya kukosa mchezo uliopita baina yao dhidi ya Horoya, mchezo uliochezwa ugenini kule nchini Guinea. Sasa wamerejea rasmi katika mchezo huu wa kuelekea mchezo huo hapo kesho kulingana na mazingira ya mchezo huo. Na hii ni namna ambavyo wanaonyesha ni jinsi gani ambavyo kwa Mkapa hatoki mtu kama ambavyo wanahitaji. Na moja ya mazoezi pendwa zaidi kwa wachezaji, mazoezi ya viungo yakisimamiwa na mwalimu wa viungo Karim, na kama ambavyo unashuhudia hivyo wachezaji wakiwa wanahitimisha namna hiyo.